Nadhani kwamba Mkangai Rais William Ruto anatazama kipindi hiki, na kama hatazami basi wandani wake wanatazama, wamwambie tu wazi, jamani, huyu ni shujaa. Kama bendera inaweza kupeperusha nusu mlingoti, basi na hiyo hivyo jamani, kwa heshima tu, kwa kipindi kifupi hadi azikwe, kisha baadaye mrejeshe kwa heshima ya taifa. Manake bendera hiyo hiyo alipeperusha pale Ulaya, akashinda medali kadhaa na akashinda, akaleta rekodi ya kitaifa, ya kimataifa, ya dunia nzima, yani ipo Kenya, kwa heshima tu. Haya basi, tuanze na taarifa yetu ya kwanza kwamba wanariadha eneo la Bonde la Ufa wamezitisha mazoezi yao kwa ajili ya kumwomboleza mwenzao Kelvin Kiptum aliaga dunia mapema hapo jana kwenye ajali mbaya barabarani iliyofanyika katika barabara ya Eldoret Kaptagat kuelekea eneo la Eldama Ravine. Peres Chepchirchir anazungumza kwa niaba ya wanariadha hao.
Today it's a sad day for us, for the loss of our colleagues, Kelvin Kiptum. It's so painful, especially in athletic fraternity. We were not expecting this kind of sad news because we were still celebrating the rectification of a record of Kiptum. So Kiptum, we were having a lot of expectations this year to perform good, especially this year it was Olympic year. So we were expecting him to run good. We were not expecting this to be sad moment for us as Kenyans. I can say that especially as an athlete, we have to have a driver so that he can drive us to, we never know because accident is accident, but I wish Kiptum was having a driver, someone who drive. I didn't expect if this could happen. We see nowadays and now and then there's an accident happening there in Eldoret Kaptagat Road. So we urge the government to see and to work on it, to see the road is safe and everything to be safe so that we can secure the life of people. We have lost a great person and the young person. You see, we were still celebrating the rectification of our record. Kiptum was the first person to run 2:00 after Eliud Kipchoge. So we were having a lot of expectation in Kiptum. I don't know why. We still question God, why happened this to Kiptum?
Bado maswali ni mengi, kwa nini yakatokea? Roho ni nzito kweli kweli kwa wengi tu katika ulimwengu wa riadha na Wakenya kwa jumla, lakini hatuwezi tukauliza Mungu maswali sana, maanake ana sababu ya kila kitu kinachotokea na aliona iwe hivyo, na tunashukuru kwa hayo. Kwa ule muda alitupa na Kiptum, tunashukuru Mungu. Haya basi, tuangazie dimba la AFCON. Usimamizi wa marefa ambao walishughulikia dimba la AFCON umepigiwa upatu sana, haswa katika mataifa ya Ulaya kwamba walitumia